Unachokitazama hapa ni BONGOCONT. Bila shaka wewe ni buheri wa afya kabisa. Kwenye maiki mimi naitwa Samba. Moja kati ya dini za kishetani kabisa hapa nchini Tanzania, barani Afrika na duniani kiujumla ni dini ya Freemason. Dini ya Freemason wanajiita wajenzi huru na ni moja kati ya dini ambazo wanapenda kabisa mshirika wao uwe ni mtu ambaye unamwamini pia Mwenyezi Mungu. Yani wanapenda watu ambao wana imani pia na Mwenyezi Mungu. Moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa kinawapoteza sana wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Nitakurikoro kidogo baadhi ya vitu vilitokea baada ya msiba wa marehemu Kanumba. Alihusishwa na dini hizi za imani za kishirikina za kishetani za Freemason. Freemason ni moja kati ya dini ambazo zina nguvu sana kwenye mambo ya kishetani, kwenye mambo ya mafanikio. Freemason wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu hakutuumba binadamu sisi kuja kuishi maisha fulani magumu. Mwenyezi Mungu hakutaka watu wawe maskini, bali ni wenyewe tu walitaka kuishi maisha hayo ya kimasikini. Moja kati ya watu ambao wanaongoza kwa kujiunga na dini za Freemason ni wasanii. Wasanii wengi sana kutokea hapa duniani kote wamekuwa wakijihusisha sana na imani hizi za Freemason. Wasanii wengi wakubwa unaowajua hapa duniani wanajihusisha sana na dini hii ya Freemason. Freemason, utapofuata masharti yao na mkienda vizuri, hawanaga matatizo na mtu, lakini mwisho wa siku unapogeuka masharti yao, basi kinachokutokea ni siri nzito ambayo huwa inaendelea kwenye maisha ya mtu ambaye alijiunga na Freemason. Moja kati ya wasanii wakubwa waliowahi kufariki dunia na walikuwa ni moja kati ya vinara wa burudani hapa duniani ni Michael Jackson wako. Michael Jackson alikuwa ni moja kati ya mastaa wakubwa sana duniani, lakini kifo chake kilihusishwa na imani kubwa za kishirikina ama watu wanaojulikana kama Freemason. Kabla ya show yake kubwa aliyokuwa ana mpango wa kwenda kuifanya na kuelezea mambo yote ya Freemason. Ikumbukwe kipindi ambacho Michael Jackson anafariki ni kipindi ambacho alikuwa tayari ameamua kuachana na dini hii ya Freemason na kuamua kuishi maisha ya kawaida. Mtazamaji, moja kati ya ushauri mzuri sana kutoka BONGOCONT hapa Bongo Connect ni kwamba Freemason si watu wazuri sana kwenye maisha yako kama utaamua kufight, kwa sababu tumeona watu wengi sana waliojiunga na dini hii, mwisho wa siku wanapoamua kujitoa, mambo mengi yanayowakuta si mambo ya kawaida. Moja kati ya vitu ambavyo vinaonesha wazi wasanii wa Tanzania wanazidi kujiunga, ukiachana na Diamond Platnumz ambaye amekuwa kwenye hii skendo ya muda mrefu, na hii ni baada tu ya kusifiwa na bwana Andrew Chande kutoka pande za Kenya, mzee huyu mwenye nyota zake kubwa sana kutokea pande za Freemason. Alifariki mwaka juzi. Aliwahi kumsifia bwana Diamond Platnumz na kumposti kwenye ukurasa wa Instagram akisema hongera, hivi sasa umepata nyota tatu. Moja kati ya kitu ambacho kilishtua sana jamii, lakini pia moja kati ya fuvu ambalo linapatikana kwenye ofisi ya bwana Diamond Platnumz. Ukiingia kwenye ofisi zake pale, basi utakutana nalo mezani. Inadaiwa ni fuvu kabisa la mtu na si fuvu kama ambavyo watu wanazania labda linawezekana likawa fuvu la kuchongwa ama kutengenezwa, lakini lile ni fuvu kabisa original la mtu. Inadaiwa ni moja kati ya nembo kubwa sana za Freemason ambazo bwana Simba anazitumia.
Lakini pia ikumbukwe zile cheni ambazo zinavaliwa na wasanii kutoka Wasafi inadaiwa ni moja kati ya nembo nzuri sana za Freemason. Ishara ya msalaba pia ni moja kati ya nembo kubwa sana zinazopatikana kwenye imani hizi za dini ya Freemason. Moja kati ya salamu ambayo Diamond Platnumz amewahi kusalimiana na Bwana Andrew Chande katika picha waliopiga ya pamoja. Hii ni picha ambayo ilizua gumzo sana, japo mwenyewe Bwana Diamond Platnumz amekuwa akikanusha kwamba hajihusishi na imani hizo. Wengi walikuwa wakifanya hivyo, lakini baadaye walikuja kurudi na walikuja kuzaririka mwishoni baada tu ya kuonekana walijihusisha na dini hii, kama ambavyo wasanii wengi baada ya kufariki tulikuja tukajua ukweli. Harmonize hivi sasa anahusishwa sana na imani hizi za Freemason. Inadaiwa Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao kutokea East Africa Mashariki wanafuatia kwenye cheo cha Bwana Simba. Akianza Bwana Simba, Diamond mwenyewe, basi cheo cha pili kinafuatiwa na Harmonize. Kumbukwe Freemason pia wana vyeo vyao ambavyo huwa wanapeana. Moja kati ya sifa nzuri Freemason ni yule mtu ambaye anakuwa analeta wengine ama waumini wengine kwenye dini yao ya Freemason. Lakini ikumbukwe na nimekuambia kwamba moja kati ya sifa nzuri kwao Freemason ni mshirika yule ambaye anamwamini sana Mwenyezi Mungu na ana imani na dini yake. Hao ndo watu ambao huwa wanatakiwa kule Freemason. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini pia moja kati ya sifa ambazo zinaonekana zipo hata kwa wasanii wetu, wamekuwa na tabia sana ya kudai mimi namwamini Mwenyezi Mungu, dini yangu inasema hivi na vile, usifanye hivi na vile, lakini dini zetu haziruhusu hata siku moja mambo ambayo wanayafanya kwenye miziki yao. Ikumbukwe pia wamekuwa na tabia hata za kujitolea kusaidia watu, kujenga misikiti na vitu kama vile pale, kutoa misaada ya hapa na pale. Hizo ni tabia pia mojawapo za Freemason. Freemason ni moja kati ya watu ambao wana roho moja ya kumsaidia mtu sana. Hii ni pia ni moja kati ya njia za kuwavuta watu kuelekea kule kunako Freemason. Hawa wasanii wengi sana kutokea hapa nchini Tanzania wamekuwa wakihusishwa, lakini pia ukiachana na Diamond pamoja na Harmonize, Bwana Nay wa Mitego pia amehusishwa sana na masuala ya Freemason ukilinganisha na ishara zake ambazo amekuwa akizitumia kwenye ngoma zake ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa akionyesha sana ishara hizo za Freemason, vidole viwili fulani ambazo ni ishara tosha wanazitumia sana hawa Illuminati. Lakini pia Freemason ni moja kati ya dini ambazo wanaamini kwamba wao ni wajenzi huru wa dunia. Yani ndio maana wanatumia sana zile ishara za bikari na vitu kama vile pale kuonesha wao ni wajenzi. Kwa hiyo msanii unapotaka kupata mafanikio na wakujenge, lazima ujiunge pale Freemason. Harmonize anahusishwa, hii ni kutokana pia na ukubwa wa jina lake. Pia Freemason ni moja kati ya watu ambao ukijiunga kwao wana tabia ya kukung'arisha sana. Ndio maana unaona wasanii wengi sana kama Harmonize and Diamond Platnumz na wengine wanavaa vitu fulani vinang'ang'aa sana, yani tayari hata nyota zao zimeng'aa, ndio maana wanakula maalmasi ambayo yanang'aa. Kwa hiyo sio rahisi sana wao kushuka kimuziki. Moja kati ya sifa kubwa ambayo wanaamini inaweza ikamfanya Harmonize asishuke kimuziki ni hii sifa ya yeye kujua mbinu nyingi sana za Freemason au ambazo Diamond Platnumz amezipitia akiwa katika kundi la Freemason. Lakini pia ikumbukwe Freemason kafara zao sio kwamba lazima uue mzazi, uue mama ama ufanye nini, hapo ndo utakuwa umetoa kafara. Wana kafara za aina nyingi sana, lakini inasadikika pia kwamba wao si watu ambao wanashabikia sana mambo ya kuua. Ikumbukwe Diamond Platnumz alivyoenda Kigoma Matambiko na wazee, yalikuja makunguru mengi na vitu kama vile pale, lakini Konde Boy alivyoenda kwao pia alipakwa madamu mengi, mambo ya mila na utamaduni. Lakini ukiachana na hayo hapo, kuna chata moja ambayo tayari iko mgongoni kwa Konde Boy, amechorwa kama tembo hivi, ile inadaiwa ni moja kati ya alama kubwa sana za Freemason ambazo zina maana kubwa sana kwenye maisha yao, lakini wewe kama mtu wa kawaida huwezi ukaelewa chochote na unachukulia kama kitu cha kawaida, na wanaweza wakakujaza kwamba ule ni mchoro tu kama michoro mingine. Hizo ni habari zinazowahusu hawa Freemason na wasanii ambavyo wanazidi kupotea kwa kujiunga kwenye haya mambo. Ikumbukwe wasanii wengi sana wametokea kwenye maisha fulani ya ziki, kwa hiyo wakipata slope kama hizi za Freemason, wao kujiunga huwa wanaona ni kitu cha kawaida sana. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi inadaiwa ni moja kati ya mafreemason wakubwa sana kutokea pande hizi hapa za Tanzania. Meneja wake Mkubwa Fella amewahi kumtetea kwamba watu wanadhani ukipata tu mafanikio basi wewe ni Freemason, lakini ukiachana na Mkubwa Fella vipo vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiashiria kwamba hawa watu bwana ni Freemason, ukiambatanisha na zile suti ambazo zilinyongwa siku ambayo RJ the DJ Romy Jones anaoa, ilipigwa suti fulani na cheni ambazo zilikuwa zimekaa style fulani ambazo ilidaiwa ile ni alama kubwa ya Freemason, misalaba kwa kila mtu, ukizingatia wale ni watoto wa Kiislamu, lakini ilikuwa ni lazima tu wavae misalaba, na hii ilitokea kwenye uongozi wa Wasafi. Bana, endelea kutazama Bongo Connect kwa sababu suni tutakuletea listi ya wasanii wote ma Freemason na ushahidi wao kama kweli wao ni wamejiunga au bado.